Mtoto anatakiwa asimame katikati, maana kusuluhisha. Kama nitakuwa nimekuelewa kwamba ni ugomvi kati ya baba na mama na wako watoto wakubwa ambao wanajitambua na si watoto kuwa upande mmoja. Na mara nyingi watu wanadhani kwamba huenda kawa mama ndio anaonewa kwa madhaifu aliyokuwa nayo ya kimaumbile, lakini inawezekana ugomvi mwingine kama mama ndio ana makosa. Sasa kama swali lako liko sawa, mtoto ambaye anajitambua na ni mkubwa, maana yake ni kuwa msuluhishi na sio kusimama upande mmoja. Kuwa msuluhishi, na hili halifai, halipendezi, hasa mbele ya watoto, halipendezi. Na likitoka nje sauti nini litatoka mpaka nje, watu watajua nini kinaendelea humu ndani. Kwa hiyo mtoto asimame kama msuluhishi. Na ni bahati mbaya sana, ni vitu ambavyo kwanza vinaacha majeraha makubwa sana kwa watoto. Ugomvi wa wazazi mbele ya watoto inaweza ikapelekea mtoto mpaka akaona kumbe kuoa haina maana yoyote, na mwingine akaona kuolewa kumbe ni mateso. Ni vitu ambavyo vinaacha athari kubwa. Ulipoanza swali lako nikafikiri nafasi ya wazazi kwa watoto, kwa sababu sasa ndoa nyingi zinavunjika. Lakini hii ni sehemu ya pili ya masuala ya ndoa. Kuna mambo, mapenzi ya wazazi kwa watoto ni makubwa sana, lakini wakati mwingine tunadhani kwamba tunafanya mapenzi, lakini kuna mchango mkubwa wa wazazi kuvuruga ndoa za watoto. Wamepishana watoto, unaweza kukuta kila mzazi anasimama upande wa mwanaye kutaka kujua kulikoni. Sawa, baba anampenda sana mtoto wake, ima wa kiume wa kike, na mama pia anampenda, lakini anapokuwa wameanza maisha, kijana kaanza maisha kaoa, binti kaanza maisha kaolewa, wazazi wanabaki kuwa ni wazazi, lakini pia ni washauri wakubwa. Lakini wasisimame, wakitokea watoto wamegombana, isiwe mzazi kachagua upande wa kusimama, abaki kama ni msuluhishi na mshauri mkubwa wa watoto na kuwaelekeza. Mwingine anaweza kusema na nafikia kabisa sikukupa mwanangu umpige kama ngoma, na anataka binti arudi nyumbani. Na mwingine anamtaka kijana muadabishe mkewe. Anakupelekeshaje namna hiyo? Mwanaume lazima uonyeshe wanaume. Sasa wewe mzazi, anaweza kuwa mzazi mmoja akatoa ushauri kama huo, au yote si sahihi hilo kwa namna moja. Lakini wakati mwingine kijana anapooa na binti anapoolewa, yako makosa yanafanyika. Mzazi anapeleka ujumbe sawa sawa, kwa sasa hivi ni simu, anampigia simu, anamuita binti yake nyumbani. Ni kosa katika makosa makubwa. Huyu ni mke wa mtu, binti yako sawa, lakini ni mke wa mtu. Ni makosa baba kumpigia simu binti aliyoolewa kwamba njoo nyumbani, hata kwa kuna shida namna gani. Kama anataka amwambie mkwe wake ambaye ni mume wa binti yake, anamuombea ruhusa, kuna moja mbili tatu nyumbani, naomba mruhusu aje mara moja. Huo ndio utaratibu, sio kuongea na binti kwamba aje nyumbani, kwamba binti atakapomwambia mume wake kwamba ni baba yule sasa anamuita sawa, lakini mume ndio mwenye mamlaka. Binti anapokuwa ameolewa, mwenye mamlaka sasa ni mume, wala si wazazi. Ndio maana nasema katika makosa ambayo yanafanyika, mtoto anaitwa nyumbani wakati ana mume wake. Ilikuwa mume ndio aambiwe, na kama ni ruhusa, na hasa kama mzazi akiongea na mkwe wake moja kwa moja, inakuwa na nguvu hata bwana kutoa ile ruhusa kuliko ukaongea na binti yako afu yeye ndio amwambie mumewe aombe ruhusa. Sawa, anaweza kupata ruhusa. Kijana anahofia kwamba yule baba nisipomruhusu hatonielewa. Lakini kama utaongea mwenyewe moja kwa moja inakuwa ina uzito fulani kwamba ni baba kweli alisema kuna moja mbili tatu, kama ni kikao cha familia, kama kuna moja, kuna masuala kule, inatolewa ruhusa. Lakini si sahihi kumuita baba akamuita mtoto aje nyumbani wakati kishaolewa ana mume wake.